Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 4 pendwa kabisa. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo Alhamisi, na bila kupoteza muda basi tuanze na magazeti mbalimbali ikiwemo magazeti ya michezo, tukianza na gazeti la Sport Extra ambalo nasema Simba haitanii ni hatari, amshusha kiungo Nigeria da kutambulishwa kibosi, na Aziz Ki Mayele wakabidhiwa Simba. Ratiba ligi kuu yatoka Simba Sport vs Yanga Oktoba 23, na Zolani awapa jukumu zito Mkude na Akpen. Morrison naye aipa kiburi Yanga. Wana Mwana Sport anasema BMC Lee ashtukiwa apewa wiki mbili tu awagumzo hadi mazoezini. Pape Sakho moto utawaka, Manula apewa siku 7, Banda afichua siri kwa kimya kimya. Singida wana big day, yani jambo lao kama kaa. Wana Simba Yanga kazi ipo kweli kweli. Michezo leo linasema mwanahabari CRDB benki yapiga jeki matamasha ya Simba na Yanga, Mapinduzi Balama jiunga na Mtibwa Sugar. Gazeti la Habari Leo michezo nasema Tanzania medali nyingine madola kivumbi Yanga Simba ligi kuu Oktoba 23. Wa Machinga Sports na Banga laongeza mwaka mmoja kusalia Jangwani. Gazeti la michezo Nipashe anasema Simba Yanga dimbani Oktoba 23. Gazeti Tanganyika anasema tulinyukwa sana. Huyu naye ni Rais Samia anasema mauaji ya kutisha shambani kwa Thomas Ngawia yatokea. Majira, gazeti la Majira anasema The Royal Tour yafungua fursa, bei ya mafuta yazidi kupaa. Sauti Kuu nasema Yerusalemu itakuwa mji salama kwa wote. Hilo ni gazeti la kidini. Gazeti la Nipashe nasema wadau wapaza sauti kupanda bei mafuta. Gazeti lingine gazeti la Zanzibar Leo nasema Dr. Mwinyi ahidi mageuzi sekta ya elimu. Gazeti la Jiji nalo nasema bei ya mafuta ya paa, hakuna mapumziko siku ya sensa Makinda. Vijana jikiteni kwenye kilimo Majaliwa. Tanzania Zambia kufufua Tazara. Gazeti la Jamvi la Habari nasema utekelezaji maagizo ya Samia Hichilema. Waziri Ummy asisitiza mfumo mpya wa NHIF. Gazeti la Mwananchi nasema mafuta ni kilio cha wengi. Mwanahabari nalo linasema sayansi na teknolojia yatokomeza ujinga nchini. Waziri Ummy asisitiza utaratibu mpya wa NHIF. Gazeti la Machinga nasema uchukuzi usafishaji wa hawapoi, nishati gesi asilia kupamba moto. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport ambalo lipo hapo. Kwa leo nasema sina la ziada kwa magazeti ya leo. Nasema asante kwa kuwa na mimi. Basi sina la ziada. Nito Jepson Poka, bado hujisubscribe Jepson Poka TV, wa subscribe studios kwa pamoja kabisa.